Kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwani fillah, ndugu zangu katika imani, awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu azza wa Jalla kwa kutufikisha siku ya leo. Rehema na amani zimfikie mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niusie nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu ndugu zangu katika imani. Topic ya ama anwani ya hutuba ya leo itakuwa imebeba msamiati unaosema njia pekee ya kudumisha amani, njia pekee ya kudumisha amani, njia pekee ya kujiepusha na mabalaa ni kudumisha amani na kupiga kura. Tutaishi katika anwani hiyo. Njia pekee ya kujiepusha na mabalaa mbalimbali ni kudumisha amani ya nchi yetu na kupiga kura. Tutaishi katika anwani hiyo leo. Tutaanza na jambo la amani. Waislamu, amani ni kitu muhimu sana, na tunapozungumzia amani ni kitu ambacho kimetajwa ndani ya Qur'an. Sasa ukiona kitu kimetajwa ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu ambaye Mungu mwenyewe amesema la raiba fihi hudan lil muttaqin, Qur'ani haina shaka na ni mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Fi riwaya linnasi, riwaya nyingine Qur'ani ni mwongozo kwa watu, yala sio kwa wacha Mungu, wa watu, wa Waislamu, wa Kristo, wenye dini, wasiokuwa na dini, Qur'ani inawaongoza. Sasa ukiona jambo limetajwa ndani ya Qur'ani ni jambo muhimu. Sasa tusidharau, tusipuuze kitu kinachoitwa amani. Inatakiwa mimi na wewe amani hii tuidumishe na tuilinde, sio kuilinda, kuisemea, hasa kuiongelea amani. Yaani huo ndio mwimbo. Kwa sababu amani ikitoweka, atakayeathirika si mwingine mimi na wewe. Unauza nyanya huko barabarani utaathirika hilo. Alafu kuirejesha ile amani sasa shughuli yake wala lake, kazi kubwa mno. Kwa nini kijana unahangaika, unahamasika, wanakupambana watu waandamane kwa sababu ya dunia? Sikiliza mshairi mmoja alisemaje? Akisema hawinu alaika fa kullu ahami rahil wa naimu dunyana naimu zair ishi fi hayatika biyaqin wala takhaf farabbuna karimun adil faqsudu wala takhsudu siwahu fama siwahu batilun. Kijana unaotaka kuandamana wewe kwa sababu ya dunia, maisha hali ngumu. Sasa mshairi anakukumbusha, anasema hawina alaika, kijana subiri, vumilia. Hawinu alaika, vumilia, fanya subira. Fa kullu ahami rail, kila jambo baya, jambo zito la ugumu wa maisha, ukame, hali ngumu, fika mahala hali ili Mungu anaiondoa, inakuwa hakuna shida tena. Wa naimu duniana naimu zail, na neema za dunia alizowaneemesha watu Mungu akitaka anaondoa. Hivyo vyeo hivyo, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, si rais, Mungu kama anataka hata leo anaondoa cheo hicho, mmoja anachukua cheo chake. Kwa hiyo unakuwa na haraka haraka kijana kuandamana. Leo mimi shehe wa wilaya, hata leo nikisema baada hapo unaweza kusikia na naambia kwanza leo shehe wa wilaya. Mungu huyo anaondoa. Wa naimu dunyana naimu zailu, na neema za dunia yako pia neema hizo alizokuneemesha Mwenyezi Mungu zinaondoka.
Yakini wala takhaf, ishi katika maisha yako kwa yakini kabisa na wala usiogope. Kwa nini? Farabbuna karimun alimun faksuduhu. Mama wewe, farabbuna karimun alimun faksuduhu, Mola wetu yeye ni karimu. Karimu maana ni mtoaji wa riziki, ni mtoaji wa madaraka, ni mtoaji wa vyeo, ni mtoaji wa nafasi mbalimbali. Mwenyezi Mungu karimu na alimun, karimu mwadilifu, faksuduhu, kusudieni yeye kumwomba Mwenyezi Mungu. Wala taksudu siwahu fama siwahu batilu, msimkusudie mtu mwingine wa kumwomba, muombeni Mwenyezi Mungu. Mkimwomba mtu mwingine hiyo ni batili, hakusaidii. Kijana, usiwe na haraka ya kupapala papala katika maisha, fanya subira, ilinde amani yako, nchi yako kwa amani. Amani ni kitu muhimu sana. Nabiyuna Ibrahim alayhi salam aliombea nchi yake amani. Amani pia inaombwa. Ndio maana sisi mashehe, viongozi wa dini, kila siku tunaimba amani inaombwa. Amani haiji hivi hivi, amani lazima iombwe. Amani inapatikana kwa mambo matatu: kuombwa na ibada na saburi. Imani inapatikana mambo haya matatu: kuomba na imani, na nitaelezea ili mnielewe leo. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam aliomba amani. Qur'an inasema wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan wa nakira warzuqhu min ahlihi min thamarati. Sasa wewe na Ibrahim nani bora? Wewe mtia upepo wewe. Wewe kijana unataka kwenda, wewe na Ibrahim nani bora? Sasa sisi leo tunahubiri amani, tunataka amani. Hawa mashehe wa BAKWATA wanaugua sawa. Sasa wewe na Ibrahim nani bora? Nabii Allah Ibrahim anazungumza, anaomba dua. Rabbi ij'al hadha baladan aminan, e Mwenyezi Mungu ujalie nchi hii ya Makka iwe ya amani. Tena waruzuku min ahlihi min thamarati. Angalia, sio amani tu, wajaze mifukoni mwao pesa, waondoe kwenye orofa, wape, usiwape njaa, waruzuku matunda. Maana wakati mwingine naye njaa hii ndio inatupelekea mpaka tuvunje wakati mwingine mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa aliomba dua hii amani, alafu waruzuku ahlahu min thamarati, mimba harfu jari, thamarati ismu majrur bil ba'i, waruzuku, wajaze ni pesa, minoti, hela, maisha yao yawe mazuri. Nabii Allah aliomba amani. Pia amani, subira inapatikana kwa subira, tuvumilie na kuregesheni katika Qur'an. Na sasa hivi ilikuwa Ibrahim, sasa Muhammad ibn Abdullah, wewe na Muhammad ibn nani bora zaidi? Lakini Muhammad anaambiwa kwenye Qur'an katika sura al-Baqara, wadda kathirun min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasada min anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum al-haqq fa'fu, piga mstari hapo, fa'fu wasfahu, mstari pigia hapo, hatta yatia Allahu biamrihi inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Qur'ani ya Mungu hayo maneno ya Kiislamu, ndugu yangu. Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda kathiru min ahli alkitab, utawakuta wengi katika Mayahudi na Wanaswara, yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, wanapenda wakurudisheni nyinyi Waislamu katika ukafiri ya wao, baada nyinyi kuamini kwenu, wanatamani hivyo muwe makafiri kama wao, wanatamani mle nguruwe kama wanapokula nguruwe wao, wanatamani wanywe bia kama mnapokula bia, wanatamani hivyo, wanafanya hivyo hasadan fi anfusihim, kwa sababu ya husda zilizojaa katika vifua vyao. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, baada ya kubainisha haki. Je, Baada ya hapo Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume Muhammad pamoja na mabalaa yote haya, chuki zote hizo, alimwambia Mtume Muhammad andamane. Aliyesema Mtume Muhammad andamane pamoja na mabalaa yote, fitna hizo za Wayahudi na Wanaswara wanamchukia Mtume Muhammad, hao wanachukia Waislamu, hawataki hata kuwaona labda. Je, pamoja na ghasia zote mambo hayo, Mwenyezi Mungu alimwambia andamane? Hapana, alimwambia fa'fu wasfahu, fa'fu, wasamee, wasfahu, na wapuuze. Amani inapatikana kama mambo mawili, kusamehe na kupuuza. Anaambiwa Mtume Muhammad, fa'fu wasfahu, wasamehe na wapuuze, hata yati Allahu biamri, mpaka Mwenyezi Mungu amalize kazi, alete amri hiyo jambo hilo, alete amri ya jambo hilo. Mungu mwenyewe, mpaka Mungu alete jambo hilo, hasa Mungu aseme inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu. Sasa wewe unaandamana, mimi nakushangaa Muislamu uliokurupuka tu unadanganya na watu wajanja kwa maslahi ya kidunia hapa, na wewe unaingia mkenge kuandamana. Huyu vipi unaandamana vipi? Dini yako iko wazi kabisa, imeeleza. Unaandamana vipi? Kwa hiyo lazima nchi yetu tuiombee amani akudumu, na sisi lazima tuidumishe amani tuliyokuwa nayo. Huu ni ukweli, kwa kuiombea hasa dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna dua yanfa'u mimma la yanzilu fa alaykum ibadallah bidua. Inna dua, hakika hii dua hii ni dua tunazoomba, yanfa'u mimma nazala au mimma lam yanzilu, itamnufaisha yule anayeomba dua na asiyeomba dua. Fa alaykum bidua ibadallah, alaykum bidua ibadallah, asijilazimisheni waja Mwenyezi Mungu kuomba dua, kumwomba Mwenyezi Mungu. Tunaomba dua, tunaombea dua nchi yetu amani na Mwenyezi Mungu na vijana wetu. Kama mtu aliyeweka nia leo ya kuandamana kwa hotuba hii, hiyo ndio dawa, asiandamane tena inshallah. Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Waqulu qawlan ma'ruf waqulu qawlan ya ayyuhalladhina amanu waqulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Lillahi alladhi anzala al-Qur'an khalaqa al-insan 'allamahu al-bayan. Salatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwani fillah, tunarudia tena niusie nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu katika kumcha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Topic anwani yetu ya leo tunazungumzia njia pekee ya kuepukana na balaa na mibalaa na mitihani mbalimbali ni kudumisha amani ya nchi na kupiga kura. Tumeanza na amani, tunaanza na suala la kupiga kura. Suala la kupiga kura mimi limezungumzwa ndani ya Qur'an ni sehemu nyingi mno. Sijui tunakwama wapi? Sijui nani anayetubabaisha nini kwenye dini. Qur'ani imezungumza. Allah anamkumbusha Muhammad siku za nyuma kabisa, anamueleza katika sura al-Imran, alikuwa anamueleza, anamkumbusha Mtume Muhammad, kuna watu walipita yeye huko nyuma, kuna habari dhalika min amba'il ghaibi nuhihi ilaika. Muhammad, sikiliza, tunakupa habari za siri nyeti hizo huko nazo leo tunakwambia. Ma kunta ladai wama kunta ladai idh yulquna aqlamahum ayyuhum Maryama. Wewe hukuwepo kipindi hicho walipokuwa wanapiga kula, wanapiga kula kule yenyewe ya kumchagua Mariamu, nani atamlea Mariamu? Kipindi hicho wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam hukuwepo. Wakawa wanapiga kura, wanatuma kalamu zao, wanaangalia nani atamdondokea. Tena wama kunta ladai idh yahtasimun, na hukuwa kipindi hicho walipokuwa wanagombana wanazozana mpaka kutaka kuuana. Lakini iliyokuja kuondoa mabalaa yale ni kura peke yake ndio ilikuja. Baada ya kupiga kura akajulikana ni nani ambaye atakayeweza kumlea Mariamu.
Akajulikana. Baada ya kujulikana ugomvi ukaisha hapo na kila mmoja akaridhika. Maisha yakaendelea. Sasa wewe unakuambia watu wasipige kura, maana yake unataka watu wao wapumbavu wajinga au wasiwe na maendeleo, au unawakataza watu wasipige kura, maana yake wewe unazuia maendeleo, wewe ndio unavunja amani. Sasa kura peke yake ndio suluhisho ya matatizo haya. Wakapiga kura, baada ya kupiga kura ugomvi ukaisha. Huyo alikuwa zama za Zakaria, Yuna Zakaria, haya mambo yalipatikana, Mtume Muhammad aliambiwa. Si mwingine zama za Nabii Allah Yunus. Yunus sahibu tauhid. Yunus ni mtu wa tauhidi, alikuwa anampokea sana Mwenyezi Mungu. Na hata ule mtihani uliompata ule aliomba dua kama ile dua ile ya kitauhidi, subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Katika riwaya anasema aliomba hivi, ya hayya qayyum anta hasbi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ukiangalia dua hii ni tauhidi. Ya hayyu ya qayyum anta hasbi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Aliomba Nabii Allah Yunus. Pamoja na tauhidi yake huyu mwana Mungu alimpa mtihani, akawa anasafiri, yuko kwenye jahazi, kwenye meli, ilipofika katikati ya bahari, mawimbi yamepiga kidogo, kama unajua bahari imechafuka, inataka kuzama, watu wakaona hapana, hiyo hapa tupige kura. Hapa bwana tupige kura, inawezekana mzigo huu umeelemea hii kidogo. Tupige kura, atakayeonekana ana kirusi, ana kimavu, tunamtoza baharini hapo. Ikapigwa kura, shekhe wangu. Piga kura, ikamdondokea Nabii Allah Yusuf. Jamani, wakiangalia na jamani, si mtume wa Mungu jamani, imekuwaje? Ah, hapana, ana kimavu, mtumbukizeni huyo. Wakamtumbukiza Nabii Allah Yunus alayhi salam. Wale mabwana waliongoka, walifika salama. Baada ya kumtumbukiza na safari yao waliendelea na walifika salama kwa walipokwenda, kuonyesha kwamba kura inaondoa mabalaa. Sasa wewe unatuambia sisi tusipige kura, wewe vipi shehe? Nendeni mkapige kura tarehe 29, tokeni. Lakini kuna kisha nyuma bwana. Kura inaondoa mabalaa shehe. Maana yake wangekaa wangeng'ang'ania bila kupiga kura, wangeendelea pale, wote wangekufa wale. Ndio ilivyo fitna. Wote wangekufa wale. Mungu anasema yukupeni fitina. Fitina inapokuja haichagui. Hata wewe mcha Mungu nyumbani kwako inakupata huko huko. Hii ushahidi wa pili kwamba kura inafaa kupiga, watu pigeni kura. Kwani tunakuwa na haraka haraka sana katika maisha? Tusiwe na haraka katika majambo. Kanuni ya Kiislamu inasema man istajala shay'un kabla awanihi ukhiba biharamanihi. Chukua hiyo. Lakini tumezoea walimu, mashehe, lakini walimu. Asema man istajala shay'un kabla awanihi ukhiba biharamanihi. Man istajala shay'un kabla awanihi, mwenye kuliwaisha jambo kabla muda wake kufika, akataka wahi haraka haraka, ina baraka. Basi ile jambo alikuwa analitarajia halipati tena, ananyima. Mungu ampi. Si unataka wewe upate maisha mazuri, basi Mungu anaondoa upate yale maisha sasa. Tunaelewa jamani? Kama mfano mtu na baba na mtoto wake, katika sheria ya Kiislamu hawa sheria inaruhusu kurithiana, si ndio? Baba anaweza kumruhusu mtoto wake na mtoto wake anamrithi baba. Sheria iko hivyo, ishaweka wazi. Sasa mtoto akaona mimi nachelewa bwana, huyu baba hafi mpaka afe lini leo? Akachukua shoka, panga, akamvizia, akamkita na kitu, akamuua. Anajua nishamuua baba hapa, urithi na upata. Sheria inasema inamnyima, anazuiwa kupata urithi. Hapati yule mtoto. Hapati kwa nini? Kitendo kitakuwa ananyimwa, hapati urithi ule. Kwa nini? Alitakiwa asubiri, avumilie, ima afe au afe baba. Sio wewe unaona baba yako ana mali, huyu dingi ananichelewesha mimi, ukachukua bisu ukamkita kii ili urithi, hupati. Ukienda kwenye sheria ya Kiislamu, kwenye makadhi wanakuhukumu kwamba bwana wewe upate hata robo hapa, mimi upate. Man istajala shay'un kabla awanihi uqiba biharamanihi, Mwenye kuliwaisha jambo kabla muda wake kupita, Mungu humnyima na humzuia jambo lile apate. Kwa nini unakuwa haraka haraka kijana wewe? Saburu muhimu. Nimalizie na maneno ya mwanazuoni mmoja, Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Sheikh Islam anasema al-masaib tukaffiru sayyiati al-mu'minin. Al-masaib, mitihani, majanga yanayemkuta mwanadamu au mwanamke yoyote, tukaffiru dhunubi, tukaffiru sayyiati al-mu'min. Allah anafuta madhambi ya muumini. Yaani ukiwa na majanga majanga mitihani, sio Mungu anakuchukia, Allah anakutengeneza, anafuta madhambi yako. Wewe una madhambi, wewe malaika ufanye madhambi, wewe unafanya mengi. Sasa ile mitihani, ile majanga, Mungu anakuondolea. Tunamzungumzia hapa Ibn Taymiyyah rahimahullah, anazungumza maneno haya, al-masaibu tukaffiru sayyiati al-mu'minin. Mitihani, shida mbalimbali, majanga yanapelekea Allah kufuta madhambi yako wewe. Wasabru alaiha turfau darajatahu, na ile kuvumilia, kusubiri inakupelekea Mwenyezi Mungu akupandishe daraja. Ile kuvumilia ile, umekaa unafanya subira, umevumilia, ile kuvumilia peke yake Mungu anakupandisha wewe daraja. Wewe unataka daraja, kimbilia kimbilia haraka haraka, kwa nini? Subira muhimu. Wastainu bisabri wassalah wa innaha lakabiratu ila alkhashiin. Jisaidieni kwa kusubiri na kuswali. Hakika jambo la kusubiri na kuswali ni gumu sana isipokuwa wanyenyekevu. Ndugu zangu, nawaambieni, nafunga hotuba yangu tarehe 29 sio mbali Oktoba. Acheni mshiwashiwashike katika kuandamana. Rejea hotuba yangu, anwani yangu, njia pekee ya kunusurika na balaa ni kudumisha amani na kupiga kura. Sasa wewe ukijifanya wewe hamnaza, haya nenda kaandamane bwana. Yatakaye kukuta usimsingizie Mungu. Wewe mwenyewe umeyatafuta kwa mikono yako. Wama asabakum min musiba fabima kasbati aydikum wa yafu ankum kathir. Yale yote yanayokukuteni mliyasababisha wenyewe kwa mikono yenu, msimsikize Mungu. Nyinyi wenyewe kwa mikono yenu. Mungu anasamehe mengi sana kwa nyinyi. Sasa wewe ukajifanya wewe hamnazo, nimekusomea aya, nimekusomea Qur'ani, huamini, nenda kaandamane. Ukivunjwa miguu usimlaumu mtu, jilaumu wewe mwenyewe. Pale maana ile sio jihadi, maana yeye pale naenda kwenye maandamano, ile sio jihadi, sio jihadi ya Mungu ile. Ukifa pale motoni. Hakuna pumbavu ujinga huo. Jihadi zina taratibu zake na sheria zake. Sasa sisi mashehe tunakwambia, wewe unaambia yule shehe wa BAKWATA yule baba sawa. Kaandamane, ukivunjwa miguu utakuja kuona wewe kwenye hali yako. Usimlaumu mtu mwingine. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi